Nimepata ajali wakati nilipo nikisafiri kuja Pemba natoka bara. Nilikuwa na vijana wangu kama 44. Sasa nimegongwa na boti ambayo kwa sielewi ni boti ya huko bara. Sasa sikuielewa wenzangu, baada ya kupata ajali ile nashughulikia wale wanaopata majeruhi na maiti kumtafuta mpaka ninapomuona, ndio nafanya usafiri wale jamaa zangu wamchukuliwa, wengine ni wale wanaosababisha ajali.
Walipowagonga wao walikuja kuzunguka, yani kuangalia nini kimetokea.
Ndio wale wanapotugonga na wanafikiria kwenda ikawa sijui akiwa ni kukimbia au vipi. Maana yake sasa tuwaambia jamaa, njoni sisi twaghariki, njoni tuchukue jamaa zetu twaghariki. Na wanasema sijui mashine yetu sisi shangia maji, sijui ambia ta nia hakuna hivyo, hebu njoni kwanza sisi twaghariki, twafa maji, njoni sasa. Ambia jamaa, hebu fanyani bidii moja kwa moja tupate wale tuingize watoto tumaliza kufa hapa, si mchezo.
Wambidi muntoa maji
Kumtoa maji ndio hivyo. Baada ya kushapunguzika wale jamaa wengine
aliyekufa aitwa nani?
Aliyekufa aitwa nani?
Aliyekufa hivyo vipi?
Kombo Mura Hamdi, Mura Hamdi, Kombo Mura Hamdi.
Kombo? Kombo?
Umri wake.
Umri wake si
Mimi na miaka 40, 45.
afika miaka 40.
Ndio nauliza na nasema.